Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Baada ya Wasafi Festival Tanzania ambayo ilifanyika Kijitonyama of course, ambako ilikuwa ni bonge moja la show of course ambalo liliandaliwa chini ya mtu mzima Diamond Plutnumz, na baada ya majukumu hayo pia ilifanyika One Music Africa Festival ambayo ilifanyika Dubai, and of course jamaa aliperform na baadhi ya wasanii pia kutoka Tanzania waliperform kwenye hiyo hapo show. Na nikwambie baada ya majukumu yote hayo sasa, lakini kabla hapo pia walielekea Zanzibar pamoja na mtu mzima Wizkid hayo, ambako walikula bata siku kadhaa, akiwemo pia baby mama Tiwa Savage ambaye ni mpenzi wake na mtu mzima Wizkid. Lakini baada ya hapo pia wakaelekea Dubai kama nilivyokuambia, na ikafanyika show. Of course wote walienda Dubai na ikafanyika show moja ya One Africa Music Festival na performance ya kizazi sana iliyofanywa na mtu mzima Diamond Plutnumz. Lakini right kupitia mitandao ya kijamii kumeshuhudia picha ikimuonesha Diamond Plutnumz akiwa na mwandaaji wa muziki kutoka Nigeria, namzungumzia Krizbeatz, ambako wameonekana wakiwa kwenye ni kama location hivi, kama kuna kitu kipya kinakuja, and of course tunasubiri kwa hamu sana kuweza kuona Krizbeatz pamoja na Diamond Plutnumz watakuwa wanafanya nini, na kuna balaa zito huenda likaibuka ama likatokea sasa hivi kwenye hichi ambacho kimeonekana kwenye baadhi ya pictures. As we know ni kwamba Krizbeatz amekuwa ni mwandaji wa muziki mzuri sana duniani kwa sasa, of course baada ya kufanya hits kibao kama sehemu ya waliosababisha hits hizo. Lakini Krizbeatz pamoja na hayo pia ameendelea kuimarika zaidi siku za hivi karibuni, ikiwa ni baada ya pia kuandaa ngoma kibao za mastaa kutoka SA, nazungumzia America. Lakini pia Diamond Plutnumz ameonekana ikiwa ni siku chache tu baada ya kutoka zake Dubai kwenye One Africa Music Festival ambayo ilikuwa ni bonge moja pia la show, of course experience kubwa, akiperform jukwaa moja kwa mara ya kwanza na mtu mzima Harmonize, licha ya kutokusimama pamoja kwenye jukwaa, lakini of course ilishuhudiwa show fulani vya kizazi ambayo alifanya na Rayvanny Tetema, na baada ya hapo Harmonize alifanya ya kwake peke yake. Nazungumzia One Man Stand, na alifanya kivyake vyake kwa sababu tayari hawako tena pamoja, lakini watu walitamani kushuhudia labda wakiperform pamoja. Lakini picha iliyoibua gumzo kwenye social networks ni ya mtu mzima Diamond Plutnumz pamoja na Krizbeatz. Na sasa ni siku chache watu wakaacha kabisa kuzungumzia ile show ya Dubai ya One Music Africa Festival, na wakaanza sasa kuzungumzia picha ya mtu mzima Diamond, ambao ni picha mpya kutoka kwa Diamond Plutnumz akiwa na mtayarishaji wa muziki kutoka Nigeria Krizbeatz, wakiwa wanaandaa jambo fulani vila moto kama ambavyo inaonekana, na kumekuwa na mitazamo mbalimbali ya watu ambao wameweza kuiona hii picha kuhusiana na swala hilo. Krizbeatz ameposti hiyo picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika "Who's ready for the new knock versus Simba?" Anauliza One Baba Lao, au sio bana eh? Na wako kwenye location moja hivi inaonekana kama Jangwani, of course ikionekana kama ni maandalizi ya video, ikiwa tayari audio iko tayari, na baadhi pia mambo yakiwa yanaendelea kuchukua nafasi, na tunasubiri kwa hamu pia kuweza kuona hili balaa ambalo litatokea. Je, ni Krizbeatz atahusika zaidi kwenye hii ngoma kama producer ama atahusika kama sehemu ya watu ambao labda ataimba of course, ama atafanya featuring na mtu mzima Diamond? Na yeye mwenyewe alichokiandika inaonyesha kabisa yes, kama kuna ngoma hivi ambayo itatoka ya mtu mzima Krizbeatz akiwa na mwamba baba lao, namzungumzia Diamond Plutnumz Simba kutokea Tanzania akiwakilisha vizuri sana Afrika. Na hii sehemu ni somewhere in the middle of the disaster, ikionekana ni sehemu kama jangwani hivi ambayo location ndivyo ambavyo inasoma. Of course Krizbeatz amekuwa ni moja ya maproducer, DJs pamoja na sound chatters ambako amekuwa na uwezo mkubwa ulimwenguni kwa sasa, pia akitambulika hivyo King of the New Waves, ambako amekuwa amefanya hits kibao pia Muziki ama ramani ya muziki wa Afrika, and of course itakuwa sio mara ya kwanza kukutana na Diamond kwa sababu alishawahi kufanya ngoma moja, of course African Beauty, Krizbeats, au sio bana, eh? Na nikwambie kwamba itakuwa ni balaa zito sana. Sasa na pia kuna videos ambazo ziko kwenye Insta story ya mtu mzima Krizbeats zikimuonesha Diamond pamoja na Krizbeats wakiwa sehemu kama location hivi club, of course wakibang, na huenda ikawa ni video iko tayari sasa kwenye maandalizi na audio inawezekana iko tayari. Kwa hiyo kamkawa kula kutoka kwa Diamond Plutnumz pamoja na Krizbeats kutoka nchini Nigeria, and najua uko tayari kuweza kupokea. Na Diamond mwenyewe aliposti video akicheza cheza wimbo wa Mbosso Khan kwenye hilo jango, of course hiyo desert, ambako pia hilo eneo ndo ambalo wamepiga picha na mtu mzima Krizbeats, and of course mimi niko tayari kuweza kupokea another shit dropping down na mtu mzima Diamond Plutnumz pamoja na Krizbeats, kwa sababu good music ndio kitu ambacho wengi wanakisubiri. Mimi naitwa Kevin Ovat. Check na mimi on Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo moja la Kevin Ovat, and of course tutashare updates kibao ambazo zinakuchukua nafasi Bongo na nje ya Bongo, lakini kumbuka kusubscribe channel yetu ya Public Media, of course kupitia public announcement. I know you ready katika kuhakikisha kwamba unapokea another announcement kutokea Tanzania na nje ya Tanzania. Big shout out kwa wanangu wote ambao mmeendelea kuwa sehemu ya familia kubwa sana ya Public Media, and this is an public announcement.